Hello my friend, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka ni share na wewe jinsi ya kukuza kipato ya biashara ya utoaji huduma. Kwa hivyo kama wewe upo katika biashara ya kutoa huduma, kwa mfano wewe ni fundi wa friji, fundi wa gari, fundi wa simu, fundi wa laptop, inawezekana wewe ni kinyozi, lakini unatoa huduma ya namna moja au nyingine, vipi utakuza kipato chako? Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ya msingi unatakiwa kufanya kuweza kufanya hivyo, lakini kabla hujafanya hayo mambo ya msingi, kuna vitu unatakiwa kuvifahamu. Jambo la kwanza ni kufahamu unataka kuingiza kipato cha shilingi ngapi kila mwezi. You need to have clarity. Problem ya watu wengi, hawapo clear wanataka kiasi shilingi ngapi kila mwezi. Ukimuuliza anakwambia mimi nataka wateja wengi. Unataka uingize shilingi ngapi kila mwezi? Anashindwa kukwambia. Okay? Hilo la kwanza. La pili, unatakiwa kuidentify, unatakiwa kufahamu unahitaji wateja wangapi kuweza kuingiza hicho kipato. Now, lakini hapa still kuna problem. Manake unaweza ukapata wateja 100 lakini kipato kikawa chini labda ya milioni 1, au kwa kazi nyingine unaweza ukapata wateja 10 ukaingiza milioni 2. So kila kazi ina gharama zake. So and that is why it is important ni kufahamu kazi gani zinaingiza pesa nyingi kuliko kazi zipi. Na jambo la linalofuata, unatakiwa kuwa na msaidizi, na huyo msaidizi kazi yake kufanya kazi nyepesi ambazo zinakuja mara nyingi kwako. Kwa mfano kama wewe ni fundi wa laptop, watu wengi wanakuja na laptop, naomba unitilie Windows laptop yangu, au laptop yangu ina virusi, naomba unisaidie kutoa virusi. Vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukamfundisha kijana yoyote akafanya, ili wewe ufocus katika kazi zenye pesa. Wewe kazi kama hizo hutakiwi kufanya, unapoteza muda wako. Kama thamani unataka kuingiza milioni 5 kwa mwezi, huwezi ukafanya kazi ambayo inakuingizia 20,000. You have to focus katika kazi ambazo zinaingiza pesa nyingi. Sijui kama unanipata. Ikisha another thing, jambo jingine la msingi unalotakiwa kufahamu ni kuwa upo katika kazi ya kujenga uaminifu. Kwa vile upo, kazi yako kubwa ni kutatua matatizo ya walengwa wako, wateja wako, utapata wateja pale ambapo wale wateja watakuwa wanaamini kuwa unaweza kutatua matatizo yao. Kwa hivyo unatakiwa kufocus kujenga uaminifu kabla ya kufocus katika kutoa huduma unayotaka kutoa. So how do you do this? Unafanyaje? Very simple, na nakupa challenge. Huu ushauri wangu naokupa sasa hivi, naomba ufanyie kazi baada ya hii video, ikisha utakuja kunipa matokeo yake. So kitu ambacho nataka ufanye, bandika tangazo Facebook au Instagram, ikisha lipa $5. Ikisha lipa $5, ikisha katika tangazo lako sema ninatoa huduma ya bure, okay? Natoa huduma ya bure ya kuangalia. Sasa kama wewe ni fundi wa gari, mwambie nitacheki gari yako bure kabisa kama lina tatizo lolote, ikisha nikushauri bure kabisa ufanye nini kutatua tatizo lako. Kama wewe ni fundi wa kompyuta, mwambie natoa huduma ya bure kama aidha kompyuta yako nzito au ina jambo lolote, au hata kama unaona kompyuta yako haina tatizo, ilete kwangu, nitacheki, nitaifanyia, nitacheki ile operating system kama kuna kasoro yoyote. Baada ya kuicheki nitakufanyia diagnosis, okay? Ikisha nitakupa ushauri ufanye nini kuboresha kompyuta yako iwe inafanya kazi vizuri. Kama wewe ni kinyozi, toa huduma ya kunyoa bure, okay? Lakini kama wewe ni kinyozi unanyoa tu bila kutoa huduma nyingine, hii formula haitofanya kazi. So inabidi uwe na huduma nyingine kama scrub au unapaka, unawatia watu rangi na and so on and so forth. Kwa hivyo unafanya hivyo kwa lengo gani? Unafanya hivyo kwa lengo la kujenga uaminifu. You want to build trust. Unataka ujenge uaminifu kwa walengwa wako. Walengwa wako, wateja wako wakisha kukuamini, basi watakuwa wateja wako milele. That is what you want.
Kwa hivyo usione tabu kula hasara ya masaa machache kwa ajili ya kuingiza pesa ya miaka mingi. So do this, fanya tangaza, lipa $5 na toa ofa hii kwa watu 20 au 30 au 50, inategemea unafanya biashara gani. Okay? Toa huduma ya bure ya mwanzo. Ikisha baada ya kutoa ile huduma utaanza kuidentify wana matatizo gani. Kama wewe ni kinyozi, umemnyoa mtu, yule mtu ana mvi kama mimi hapa, unamwambia je, utapenda nikutie black, nikutie rangi ya nywele, unaonaje nikakutia rangi ya nywele? Okay? Ushaingiza 5,000 ya ziada. Au je, utapenda nikufanye scrub, naona una mapele mapele usoni, ushaingiza 5,000 au 10,000 ya ziada. Au unataka kutiwa wave au whatever. Okay, kama wewe ni fundi wa kompyuta, umemfanyia mtu diagnostic, umeona laptop yake iko slow sana, unamwambia hii kompyuta iko slow sana, ukitaka ufaidi kompyuta na kushauri uongeze RAM. Okay, uongeze RAM ya kompyuta yako, ikisha kompyuta yako itakuwa na spidi nzuri zaidi. Akisema ndiyo, then unaweza ukamuuzia RAM ukaingiza pesa hapo, ukaingiza pesa. Au kama kuna laptop yako haina antivirus, na kushauri uweke antivirus. Unayo antivirus? Ndiyo nayo, ushaingiza kama ni 10,000, 20,000 ya ziada or whatever. Okay? So this is what I want you to do. Ikisha jambo la mwisho is more of naweza kusema ni structure ya biashara yako. Sababu kubwa huingizi pesa katika biashara yako ni kuwa hujaipangilia biashara yako iwe inakuingizia kipato kikubwa, na ndio maana unaingiza kipato kidogo na unafanya kazi masaa mengi. The whole point ni kufanya kazi masaa machache uingize kipato kikubwa. So the way you can do this is very very simple. Kuwa na assistant wako, kuwa na kijana wako msaidizi. Najua mara nyingi watu wanaona da, manake nimlipe mshahara. Huna haja kumlipa mshahara. This is what you do. Unamtafuta kijana msaidizi, unaweza ukamfanyia training, ukamwambia natafuta kijana nitamfanyia training, ikisha kwa kila mteja anayopata tutagawana nusu kwa nusu. Okay? So kwa mfano kama wewe ni fundi wa laptop, natoa mfano wa fundi wa laptop kwa sababu unatoka kwa fundi wa laptop sasa hivi ndio imenijia, na tulikuwa tunafanya haya mazungumzo. Kama unatoka kwa fundi wa laptop, kama wewe ni fundi wa laptop, kwa hivyo umemfundisha kijana kuinstall Windows, kuinstall software, kucheck diagnostics, mambo ambayo watu wengi wanaleta kwako, lakini sio magumu kuyafanya. Kwa hivyo anaifanya yule assistant. Kwa hivyo kwa kila mteja labda analipa 10,000, 20,000. Kwa hivyo kwa kila pesa anayoingiza mnagawana nusu kwa nusu, na wewe una focus katika kazi nzito tu, una focus katika kazi ya muhimu. Okay? Na unajua swali linaweza likaja, lakini what if huyo mtu akawa anapata kazi anafanya peke yake, mimi sina habari, labda sipa au nini. You have another option, mweke kijana mwingine kwa ajili ya kupokea pesa. Yeye tu ndo anapokea pesa na watu wanaofanya kazi wanafanya kazi. Watu wanaofanya kazi hawataki kupokea pesa. Okay? So na yule anayepokea, kwa hivyo kuna kuwa na mtu anapokea, anakuja mtu labda anahitaji kazi ifanyike. Kwa hivyo yule kazi yake ni kuidentify, okay, una problem gani na problem hii na hii. Ah, hii problem hii anaimudu mtu fulani. Ni kama hospitali ndo wanavyofanya. This is a system, is the medical system ndo wanavyofanya. Na guess what, by profession mimi ni daktari. Is common in the medical system. Mgonjwa anafika hospitali, anafika reception, anaelezea tatizo lake, ikisha yule mtu wa reception anamshauri aende kwa daktari gani, au anakutana na daktari OPD wanaita outpatient department. Ikisha yule daktari wa pale anamdirect nenda kwa daktari fulani kutokana na hili tatizo. Kwa hivyo kama tatizo la kawaida anapelekwa kwa daktari wa kawaida, kama ni tatizo ambalo ni serious anaunganishwa na daktari ambaye ni specialist. Kwa hivyo yule specialist anakutana na wagonjwa wachache kuliko daktari wa kawaida, lakini specialist anaingiza pesa nyingi kuliko daktari wa kawaida. Kwa hivyo wewe inabidi ujiposition kama specialist kwenye soko ili watu wa appreciate kazi yako. Na jambo la mwisho bila kusahau, inabidi ufocus katika kuwa mzuri katika specialization yako kuliko fundi mwingine yoyote. Kwa hivyo tafuta eneo katika fani yako ambayo wewe Utakuwa ni namba moja kuliko mtu mwingine. Kama ni fundi wa gari, unaweza ukasema, okay, mimi nataka niwe the best wiring person Tanzania nzima. Kama hujaistructure biashara yako vizuri, it becomes difficult. Kama wewe rangi unatia wewe, sijui engine unashughulikia wewe, sijui you do everything, huwezi ukawa specialist, you cannot. Okay? Lakini ukitafuta msaidizi unaweza ukamfanya yeye awe ni generalist, au anashughulikia mambo madogo madogo mengi, ikisha wewe ukafocus katika specialization, ukawa ni specialist, ukawa na master craft yako. Okay? I hope umeenjoy hii video. Kama umeipenda, naomba comment hapa chini. Kama una swali uliza hapa chini. Tutaonana katika video nyingine. Usisahau kulike na kusubscribe. Talk to you soon. Peace.